Umoja na wingi, umoja na wingi. Umoja na wingi unaathiri nomino. Ndio maana hata katika shule ya mapema chekechea pale tunaanza kwa kufunza nomino yenyewe kisha umoja wake na wingi wake. Ukapata kiti, viti, kikombe, vikombe. Kwa sababu gani? Itakuja kuwa kwamba hizi nomino ndizo zitakazotumika kuunda sentensi, sentensi sahili tu na hata sentensi ambazo labda hata changamano baadaye katika hali za kiusomi. Nomino hasa ndizo uti wa mgongo wa sentensi. Kwa maana kila sentensi ni lazima izungumzie nomino ama kiwakilishi cha nomino. Hakuna sentensi pasipo kinachozungumziwa. Kwa hivyo nomino ni muhimu sana ama ni muhimu sana katika uwasilishaji wa sentensi yoyote ile. Basi umoja na wingi unaathiri nomino. Ukishajua hilo, utaweza kuandika sentensi yoyote katika umoja na hata unaweza kuandika sentensi yoyote katika wingi vizuri. Kwa sababu gani? Umoja na wingi wa nomino ndio unaoathiri umoja na wingi wa sentensi. Kwanza kabisa, jiulize nomino iliyotumika katika sentensi hii ipo katika ngeli gani? Na basi ngeli ya nomino ndiyo inayotawala ngeli ya sentensi katika umoja na katika wingi. Kwa mfano, tukitumia neno mkurugenzi, mkurugenzi. Umoja wa mkurugenzi ni mkurugenzi, wingi wa mkurugenzi ni wakurugenzi. Hebu nipe ngeli ya nomino mkurugenzi ni gani? Ngeli yake ni gani? Ni awa, kwa sababu mkurugenzi ni kiumbe hai mkurugenzi. Kwa hivyo mkurugenzi yupo katika ngeli ya kivi. Kwa hivyo sentensi ambayo itahusisha mkurugenzi inapaswa kuwa katika ngeli ya ki kwa umoja, na sentensi ambayo ipo samahani, sentensi katika umoja ikitumia mkurugenzi katika umoja wake ipo katika ngeli ya a. A, kile kitenzi ambacho kinazungumzia mkurugenzi, tunasema nini kuhusu mkurugenzi? Hicho kitenzi kitaanza kwa a. Tutasema mkurugenzi ambaye ameteuliwa ni msomi. Mkurugenzi ambaye ameteuliwa ni msomi. Katika wingi, kwa sababu ngeli ya mkurugenzi ni a wa, wingi tunataka kitenzi kianze na wa. Kwa hivyo tutasemaje katika wingi? Wakurugenzi ambao wameteuliwa ni wasomi. Hiyo ngeli inatokea tu mwanzoni mwa kitenzi. Ameteuliwa umoja, wameteuliwa wingi. Usitafute ngeli katika maneno mengine hata kama ni kivumishi. Kwa mfano hiki kivumishi kirejeshi ambaye inaanza kwa a, lakini hiyo a sio inayotupatia ngeli. Mkurugenzi ambaye, hiyo a ya kwanza pale haitupatii ngeli. Kwa maana hata kwa wingi ni wakurugenzi ambao. Unaona ni a, ambaye, ambao. Kwa hivyo ngeli haipatikani kwenye maneno yoyote ambayo yanazungumzia nini? Nomino. Hata kama ni vivumishi. Vivumishi vinavyofuata nomino havitufai katika kuvizingatia ili kupata ngeli. Ala, hapana. Hatuwezi kuzingatia vivumishi. Tunazingatia tu vitenzi. Kwa hivyo inatokea wapi? Mkurugenzi ambaye ameteuliwa, ile a sasa iko pale. Wingi, wakurugenzi ambao wameteuliwa. Ngeli a wa inatokea pale. Haya, sentensi ya pili tunatumia nomino gani? Nomino katika ngeli tofauti hapa. Tutumie kiatu. Kiatu kiko katika ngeli gani sasa? Unajiuliza hivyo.
Kiatu kipo katika ngeli ya ki vi. Kwa maana tunasemaje? Kiatu kimepotea. Ki umesikia pale kwenye kitenzi wingi, viatu vi vimepotea eh? Ki vi iko pale kwenye kitenzi chake hapa. Sentensi katika umoja. Ukiona sentensi ambayo iko na nomino na unaambiwa andika sentensi hii katika umoja ama katika wingi, wewe jiulize ngeli ya hiyo nomino ambayo iko pale kwenye ile sentensi, ngeli yake ni gani? Na ukishapata ngeli, sasa ujue sentensi hiyo katika umoja itafanana vipi na sentensi hiyo katika wingi itafanana namna gani. Ni papai kwa kijiko jamani. Kiatu chekundu kina bei ghali mno. Kiatu chekundu kina bei ghali mno. Weka katika wingi. Bila shaka tushasema wingi wa kiatu ni viatu. Chekundu, vyekundu. Bado hatujapata ngeli. Kina, vina. Kina, vina. Sasa hapo ni kitenzi ni kina. Kiatu chekundu kina bei ghali mno. Hiyo ki hapo ndio inatusaidia kupata ngeli. Kwa maana ni kitenzi hicho. Tutasema ni kitenzi cha aina gani? Hicho ni kitenzi kishirikishi. Tutasema ni cha aina gani baadaye, sawa? Wingi, viatu vyekundu vina bei ghali mno. Ukishapata kwenye kitenzi kikibadilika, mambo mengine yote yatapangika vizuri. Twende katika ngeli nyingine, tuzungumzie nini? Neno. Neno lipo katika ngeli gani? Waswahili husema lisemwalo lipo na kama halipo laja. Lisemwalo lipo na kama halipo laja. Ngeli ya neno ni li ya. Kwa hivyo tunataka kitenzi kinachofafanua hii nomino, eh? Kinachozungumzia hii nomino neno kianze kwa li katika umoja na kianze kwa ya katika wingi. Twende kasi basi. Lisemwalo lipo na kama halipo laja. Wingi, yasemwayo yapo na kama hayapo yaja. Mwisho kabisa. Nyumba. Nyumba ipo katika ngeli gani? I, zi. Tazama sentensi hii, ninataka uiweke katika umoja. Zile zote zilizopangiwa wageni zitaoshwa na nani? Zile zote zilizopangiwa wageni zitaoshwa na nani? Ni nyumba bila shaka. Nyumba zile zote, sio? Wingi itakuwaje? Hivyo. Na umoja je? Sawa. Kwa maana tunataka kama ngeli ya nyumba ni izi, tunataka kitenzi kwa umoja kianze na i na kwa wingi kianze kwa zi. Na kitenzi hapa ni kuna kitenzi zitaoshwa, hiyo zitaoshwa kwa wingi. Kwa hivyo tunataka kibadilike iwe katika, ianze kwa i katika umoja, iwe itaoshwa. Hiyo ikituelekeza tutapanga vizuri sana sentensi yetu. Ile yote iliyopangiwa wageni itaoshwa na nani? Ile yote iliyopangiwa wageni itaoshwa na nani? Umepata siri yoyote hapo? Sentensi katika umoja na wingi haikosi kwa mtihani. Tunaileta ili kukuokoa wewe mwanafunzi, kufanya mambo mepesi. Umechoka sana kufanya mtihani mgumu, eh? Kwa hivyo kumbuka kuzingatia ngeli ya nomino husika. Hiyo ngeli itawale kwa umoja na pia itawale kwa wingi. Sadakta.